Kumbuka nani yule mwanamama aliyewahi kugombania kinyang'anyiro nchini Ufaransa, namzungumzia mwanamama Le Pen. Le Pen aliwahi kusema kwamba angeshinda urais wa Ufaransa, angeshinda urais wa Ufaransa dhidi ya Emmanuel Macron, mropokaji huyu. Mwanamama Le Pen alisema wazi kabisa kwamba angeshinda urais wa Ufaransa, basi yeye kama yeye ama na Ufaransa kwa ujumla asinge isaidia Ukraine, asinge isaidia Ukraine. Nimekumbuka kauli ya mwanamama Le Pen kwamba asinge thubutu kutumia pesa za walipa kodi wa Ufaransa kuisaidia Ukraine. Alitamka mwanamama Le Pen, mwanasiasa mwenye wanasema ni mlengo wa kushoto, mwenye misimamo mikali. Na aliendelea kusema kwamba aliwaambia Wafaransa wengi kama wanataka maisha mazuri, kama wanahitaji maisha mazuri, basi wamchague yeye kuwa kiongozi wao wa Ufaransa. Wamchague yeye kuwa kiongozi wao wa Ufaransa. Le Pen aliongea mwaka 2022. Wamchague yeye kuwa kiongozi wao wa Ufaransa. Na akasema endapo tu Wafaransa wangeamua, wangemchagua yeye kama rais wa Ufaransa, Ufaransa hivi tunavyoongea leo 2023, 2024, Ufaransa isingekuwa mwanachama wa umoja wa kujihami, umoja wa NATO, umoja ambao ulianzishwa mwaka 1949 mahususi kwa ajili ya kulinda maslahi ya wazungu duniani kote. Nimemkumbuka mwanamama Le Pen. Na alisema wazi kwamba kabisa kabisa kama angechaguliwa kuwa rais wa Ufaransa basi asingethubutu kuiwekea vikwazo Urusi, kwa sababu Urusi, Vladimir Putin ni rafiki yake na ni mdau muhimu wa maendeleo ya dunia, sio tu Ufaransa. Hivyo asingethubutu kumwekea vikwazo Vladimir Putin. Aliongea hayo mwanamama Le Pen. Mimi nimemkumbuka sana wanazengo mwanamama Le Pen. Lakini pia vile vile alisema kwamba endapo Wafaransa wangeamua kumchagua yeye kama yeye, basi changamoto zote za kiuchumi ambazo Ufaransa ilikuwa taratibu imeanza kuzipitia, basi yeye mwanamama Le Pen angezitatua ndani ya mwaka mmoja. Mwanamama Le Pen. Na pia aliongeza kwamba endapo angechaguliwa kuwa kiongozi mwanamke kuongoza Ufaransa, basi angepunguza uhusiano usio wa umuhimu, angepunguza uhusiano wa mashaka mashaka na taifa la Marekani. Aliongea mwanamama Le Pen. Sasa Le Pen, Emmanuel Macron na wasiwasi kwamba kama wanasiasa, wakati naye mwenyewe pia ni mwanasiasa, anasema kama wanasiasa hawataweza kutatua changamoto hizi za leo za Ufaransa, basi huenda mwanamama Le Pen akarudi tena akachaguliwa kuongoza Ufaransa kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Kauli ambayo amezungumza Emmanuel Macron, mimi napenda kumuita mropokaji. Mimi napenda kumuita kama kiongozi ambaye ni mropokaji. Sasa ukiangalia pia huko upande wa pili, ni wazi kwamba Marekani mwenyewe pia naye ana hali tofauti kidogo ambayo sio nzuri sana. Taarifa ambazo zimekuja zinasema kwamba Umoja wa Ulaya wamekaa wamefikiria. Wamekaa vikao vingi sana kama wachawi kumjadili Urusi. Wamekaa vikao vingi sana kama wachawi kumjadili Urusi, lakini imeshindikana. Na mtakumbuka mwanzoni kabisa baada ya Urusi kuvamia Ukraine, katika moja ya kikwazo kikubwa ambacho Urusi aliwekewa ni Urusi kuondolewa katika mfumo wa kipesa duniani, mfumo unaofahamika kama SWIFT. SWIFT ndio mfumo wa kipesa duniani, mfumo ambao unaweza wewe binadamu ambao uko Tanzania huku ukaagiza mzigo Japan, ukaagiza mzigo Marekani, ukafanya malipo duniani kote.
Transaction zote duniani zipo under control, zipo chini ya mfumo unaitwa SWIFT. Yani pesa yoyote unayoingiza na kutoa kwenye simu yako, basi mawimbi yanaonekana katika mfumo wa SWIFT. Ndio mfumo wezeshi ambao unawafanya watu waweze kufanya biashara popote pale duniani kwa kuagiza mizigo, kwa kutuma mizigo, kwa kununua bidhaa yoyote ile duniani. Ni mfumo wa SWIFT. Kwa hata hapa Tanzania mnapo mnanunua vitu Dubai huko, mnaagiza, mnatuma hela, ni kwa sababu ya mfumo wa SWIFT. Mfumo huu wa SWIFT ni mfumo ambao ulianzishwa na Wayahudi. Wayahudi wa michongo michongo. Wayahudi wa michongo michongo, nyie huko mnaita ati Wayahudi taifa la Mungu. Wayahudi taifa la Mungu. Taifa la Mungu ambao linaua wenzao wa Palestina mwaka wa 80 sasa. Wachungaji wote huko Wayahudi ni taifa la Mungu. Sijui ibariki Israeli ni taifa la Mungu. Nasikia wachungaji huko mnadanganya waumini, mpaka wachungaji mnatenga siku za kuliombea taifa la Mungu. Mmechanganyikiwa kwa sababu hamfahamu historia yenu vizuri. Hamjaamua kuumiza kichwa na kutafakari kwa kina. Sasa mfumo wa SWIFT ulianzishwa na Wayahudi mwaka 1975 huko Ubelgiji. Miaka mingi kidogo, sio mingi sana, mingi kidogo iliyopita, mwaka 1975 huko nchini Ubelgiji. Kwa huko Afrika nadhani mataifa kama Mozambique ndio walikuwa wanapata uhuru wao huko Afrika. 75 ndio mfumo wa SWIFT ukaanzishwa na Wayahudi huko nchini Ubelgiji, mfumo ambao unamfanya mtu yoyote popote pale alipo duniani anakuwa na uwezo wa kufanya biashara ama kuagiza ama kununua kitu chochote anavyotaka yeye. Na mfumo ambao una control purchasing power za dunia nzima kwa sasa. Ndio mfumo wa SWIFT. Sasa katika moja ya vikwazo ambavyo Urusi aliwekewa, vikwazo vya mwanzoni kabisa, vya mwanzo kabisa ambapo manyang'au walikaa wakamwekea vikwazo Urusi, ni kumuondoa Urusi katika mfumo wa SWIFT ili ku shut down. The major aim to shut down the economy of Russia. To crack down the economy of Russia. Lengo la kumuondoa Urusi katika mfumo wa SWIFT ilikuwa ni kumshusha, ni kama kumpiga Urusi na shoti ya umeme. Kama kumpiga Urusi na shoti ya umeme kipindi hicho, baada ya Urusi kuvamia Ukraine tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022. Wakamuondoa kabisa kwenye mfumo wa SWIFT ili Urusi asiweze kuingiza pesa ama kutoa pesa, asiweze Urusi kufanya biashara na dunia kwa ujumla. Wakamblock, wakampiga block kwa kumuondoa kwenye mfumo wa SWIFT. Manyang'au hao. Njia kubwa ambayo wanatumia manyang'au basi ni kupitia vikwazo vya kiuchumi. Sasa baadaye Urusi akasema na yeye kwamba piga ua garagaza liwalo na liwe, hayawi hayawi na hayakuwa. Wakasema kwamba basi kama ndio hivyo, baada ya Urusi kuondolewa kwenye mfumo wa SWIFT, ikabidi Urusi sasa yeye mwenyewe pia aseme kama kwa mtu yoyote mwenye kuhitaji gesi, kwa mtu yoyote mwenye kuhitaji gesi au mafuta au madini ya chuma au dhahabu au uranium, kwa mtu yoyote anayetaka kufanya biashara na Urusi itabidi atumie pesa ya Urusi, itabidi afungue akaunti za Urusi, itabidi atumie dola, atumie pesa ya Urusi. Basi kuanzia pale Urusi akayumba kidogo, baadaye akasimama. Tukaona rubo ndo pesa ambayo the best performing currency ikawa ni rubo kwa mwaka mzima, mwaka 2022, na mpaka sasa hivi bado rubo ni the best performing currencies duniani kwa sasa, kipindi hicho, kwa sababu na Umoja wa Ulaya sasa baada ya mwaka mzima kuisha, wakaona wazi kabisa wanapata shida, wanaweweseka, wanahangaika, gesi hawana na hawezi kupata gesi kirahisi, lazima wawe na pesa ya Urusi. Mafuta hawana na hawawezi kupata mafuta kirahisi, lazima wawe na pesa ya Urusi. Nafaka hawana, maana hawana ardhi, sawa, vitu vingi hawana.
Sasa taarifa ambazo zipo zinasema kwamba Marekani na Umoja wa Ulaya wanafikiria fikiria kumrudisha Urusi kwenye mfumo wa SWIFT. Wameshajifunza, wameona jinsi hali ilivyo tete, wanafikiria kumrudisha Urusi kwenye mfumo wa SWIFT. Sasa mambo ni magumu. Mambo yamekuwa magumu kwa sababu Uingereza wenyewe pia wanaporomoka kiuchumi, hali imekuwa mbaya zaidi. Ulaya nzima hali imekuwa mbaya zaidi, Ulaya nzima. Ndio maana wanafikiria kumrudisha Urusi kwenye mfumo wa SWIFT ili wananchi wa Ulaya wawe na uwezo wa kufanya purchasing kwa kununua bidhaa ama kuagiza bidhaa kutoka Urusi. Lakini naona kama vile wameshachelewa. Wamechelewa sana. Ndio maana nimekumbuka hotuba ya Donald Trump akiwa Canada mwaka 2018 kwenye mkutano wa G7. Mkutano wa G7 mataifa yenye nguvu duniani. Sio G20. G20 ni mataifa yaliyoendelea kiviwanda duniani. Kuna tofauti, kuna G20 afu na G7 afu na G30 pia yapo. Kuna paka G30. Sijui kama mnafahamu. Sasa G7 ni mataifa yenye nguvu duniani: Canada, Italy, Ujerumani, Ufaransa, Marekani, Uingereza. Hiyo ni G7 na mengine mengine unaweza mkataja huko. Sasa hawa watu ndio walikuja wakasema kwamba kipindi wapo Canada ndio mtaalam nani akahoji, namzungumzia Trump, akahoji kwamba inawezekana vipi tupo tumekaa ndani ya G7, tumekaa kikao, tuna diskasi hatima na mustakabali wa dunia pasipo uwepo wa Urusi. Inawezekanaje? Inawezekanaje? Inawezekana vipi? Alioji Trump mwaka 2018, nadhani mwezi tarehe 28 mwezi wa 7 wa 8, kwamba inawezekana vipi? Sasa wazungu wakaja wakamtoa Urusi kwenye mfumo wa SWIFT. Imegeuka, hali imekuwa mbaya kwao, uchumi umeyumba kwao, chakula hakuna kwao, gesi hakuna kwao, mambo ni magumu. Sasa nasikia sasa hivi wanafikiria fikiria kwamba eti wamrudishe Urusi kwenye mfumo wa SWIFT baada ya kuona hali ni mbaya, hakuna watakachoweza kufanya pasina uwepo wa Urusi ili kuokoa uchumi wao. Hakuna watakachoweza kufanya pasina uwepo wa Urusi ili kuokoa uchumi wao. Kwa wanafikiria fikiria, na tulisikia pia wanafikiria fikiria vile vile kumrudishia, kwa sababu Umoja wa Ulaya umeshikilia pesa za Urusi, umeshikilia mali za Urusi. Pia wanafikiria kurudisha mali na pesa za Urusi, wanafikiria fikiria. Baada ya kuona hali imekuwa ngumu, wameanza kupata akili sasa. Asante sana. Ni mimi basi Mpoki Buyah Ekamina Mwandagasya, ukuu wa Mwafrika wa baba wa kivita basi na historia ya dunia. Kumbuka nani yule mwana